Hii ni mifupa mikavu hii. Mifupa mikavu hii. Hii ni mifupa mikavu. Hapa nikitaka kupeleka huyu date, nitadinya wapi hii? Nitadinya huyu wapi? Nikitaka kupeleka date. Huyu mamake mwenye anakaa mchawi na hizi nguo zinakaa propela. Hizi manguo zinakaa propela. Mwambie kwanza apeleke date, lakini huyu hawezi dinyika. Anadinyika wapi? Na ni mifupa. Ni mifupa tupu. Captain Samir. Huyu mama Captain Samir hata anakaa hajanyoa mafudhi. Huyu mama Captain Samir hata hajui kunyoa mafudhi huyu. Huyu mama Captain Samir anakata hajui kunyoa mafudhi. Anakaa hata hajui kunyoa mafudhi huyu mama Captain Samir. Anajua hata kunyoa mama Captain Samir, anajua kunyoa mafudhi huyu mama. Anataja mama za watu.
Nimekuwa nikisikiza hizo videos and I don't know what happened. Na sitaki kujua. But the young generation is losing it, guys. The so-called Gen Z. Wanakosa adabu kabisa. How do you go kwa live on social media kutukana mama ya mtu? Nimefeel vibaya, guys. Kutukana mama ya mtu ukimuitanga ati. Kwani siku hizi tulianza kujoke about kulala na mama za watu? Tulifika hapo lini? Hata kama mtu amekukosea aje. How do you start insulting someone's mother ukisema, oh, hajui kunyoa mafudhi, amekonda, hata nikipeleka out sijui nitanini wapi, sijui nini, anakaa mchawi. How did we tulifika aje this point? Na nikiwaambia pale kwa TikTok kuna ushetani inaendelea, these people are joining cult, na hizi cult huwa zinahitaji mtu a sacrifice dignity yake na respect yake. Mnadhani ni kama nawadanganya. Hizi ndio vitu naongelelea. And once you join hizi macult za TikTok, you will never do anything good because utakuwa unajitafutia tu kitu ya kukumaliza. It's like umejiingiza kwa process ya kujitafutia something to finish you off. Every time unajiingiza pale, unawekwa pombe kwa mwili, eh? Pombe, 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 the next time unagongwa na gari ama unapata ajali. Every time unajitafutia laana, laana, laana. Every time. So tulifika aje hapa? I wanted to remind you about something. Chira wakati alikuwa hai, kuna dem alikuwa anaitwa Luya Queen. Luya Queen ashaienda kwa Brian Chira na wazazi wake, mamake na babake, na alikuwa anataka kuchangiwa. And that time Chira alitukana sana wazazi wa Luya Queen, aliwatukana sana. Oh, kwa nini mlizeeka mkiwa maskini? Si hata mngeenda mjiuze Koinange mtengeneze pesa before mzeeke. Mnataka niwasaidie kama nani? And all sort of insults, eh? Aliwatusi sana pale kwa TikTok. But haikumalizika hata miezi ngapi? 3. Chira alikuwa gone. Kwa ashagongwa na gari. Wale wazazi walikasirika ndani ndani. And huwezi jua ile kitu huyo mtu ameongea ndani yake. And laana kila wakati si ile yenye mtu anapayuka ati anaiongea, no. Sometimes laana hata Mungu anaweza itoa akuletee wewe mwenyewe kama mtu amenyamaza. Because kuna those parents wako na a very big heart to an extent of kulaani mtu hawaezi. But sometimes utakosea huyo mzazi heshima umtusi, lakini Mungu atachukua hiyo laana akupee kama wao hawataki. Mungu atakuwekea hiyo laana. Kwa TikTok imekuwa siku hizi watu mnaingia mna joke about kudinya mama za watu. Imekuwa mna joke about venye wazazi wamezeeka. How is that even funny? How is that even content? Hiyo mnaanza aje kuiita content? Kutukana mzazi wa mtu, unaweka kamera hivi like you are like kutukana mtoto wa mtu. How is that even a content to you people? Unaanza aje kufikiria about hiyo ni content? Aje? Si watu wangu, Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie because TikTok inamaliza watu without knowing. Hizi laana mnajitafutia pale TikTok zikikuja kuwamaliza vibaya sana, mnaanza kusema ati oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. The kind of laana mnajiweka pale TikTok, it's unbelievable. And watu mko hapo mnashangilia, oh yes, huyu sijui tusi kabisa tusi. Mind you, huyo mama hata hajui anything to do with TikTok or even social media. Some of our mothers hata hawajui kucontrol masimu za smartphone. They only have the small tule tusimu tudogo. Hawana simu kubwa kubwa. So how do you start kuweka picha ya mzazi wa mtu, an elder, kwa screen umutukane just because umekosana na mtoto wake? Tulifika aje hapo? How do we joke about kudinya mama za watu? And this is the generation ambapo unasikia kijana wa miaka fulani amegirape mamake na akamua. It's not funny. Hizi ndizo tabia. If someone you can joke about something like this, it means that unaweza hata grape mushushu na umumalize. Tuko na that case hapa, sijui Embakasi ama wapi, ambapo kijana wa 24 years amefanyia mamake hivyo na akamua. So if this vijana wanaingia TikTok kutusi wazazi wa watu, it means that kugrape hawa wazazi is not very hard for them. Ni kitu rahisi sana kufanya kugrape wazazi wa watu. Kitu rahisi sana wao kufanya. And they don't even feel sorry about it. It's very shameful and very sad kuona that watu wana joke about laana. You are very happy wakati unaingiza tu coins pale TikTok through kutukana mzazi wa mtu. This, it's not funny. Hii ni kitu the saddest thing nimeona kwa mitandao leo. Of which mimi siwezi funza mtu manners, but this is the saddest thing nimeona kwa mitandao leo. And let me tell you, hizi vitu mtazilipia with a very heavy, very, very heavy price. Because kila kitu yote yenye unapanda utaivuna. Hizi cult mnajoin pale TikTok zinawapea tupawa twa ujinga. Tupawa twa ujinga hivi tu unaanza kuona power sijui unaringaringa. These things will backfire sooner or later. Anzeni kujiuliza what will happen to me? Ama ni what will happen to me wakati kitu ita backfire? Who will I be wakati kitu ime backfire? Jiulizeni hizo maswali. Wakati una join live kama hizi pale TikTok unashangilia, unashangilia, ask yourself, what am I doing? Am I doing the right thing? In fact, hata kusikiza kitu kama hii ni dhambi. Kusikiza mzazi wa mtu wako anatusiwa ni dhambi. Hata Biblia imesema baba hawezi hukumiwa kwa dhambi ya mwanawe. So itakuwaje unatukana mama juu ya makosa ya mtoto wake? Mtoto wake ambaye ni content creator, wewe mwenyewe ni content creator, mama zenu hawajui anything about content creation. So itakuwaje unatukana content creator mwenzako na mamake, mama ambaye hajui anything about content, anything about social media? Itakuwaje mama kama huyo mnamuingiza kwa matusi zenu? Ati you are using someone's mother as a weapon to fight that person. It's very shameful. Shameful, guys.